Tulipoingia mkataba mwaka juzi, tulitangaza kwa watu wengi, tunaomba jamani, wanaotaka kuchimba lile eneo wajitokeze. Walijitokeza mbele ya kamati ya serikali ya kijiji, walijitokeza wengi, na kutoka majengo walipatikana hapa. Tuliwaomba jamani, haya mtoe michango milioni 15 kila anataka kuwekeza. Wenzetu wengine waligoma baada ya kuwakuta Singa na Stafford, wakasema jamani, sisi basi tujitoe. Basi tukasema basi muungane muwe wengi. Wengine walikataa pale pale, wakasema sisi hatupo, hatuwezi kabisa. Kwanza hiyo hela wameingiliwa hao watu, wakatoa majungu yale. Lakini ili eneo la serikali ya kijiji tunaomba tuwape mkataba. Mkataba wake utaishia 2019 mwezi wa 11. Ila baada ya hapo ikifika miaka miwili tukae nao tena tutaangalia. Ikifika tarehe ya mwisho wa mkataba tuliwaambia hivi, tutakaa na nyinyi, kama mtaendelea tutawaomba tena mchangie shughuli za maendeleo. Kama mtakuwa mmegoma basi tutauza kwa mtu mwingine. Lakini hali iliyopo, mkuu wa wilaya, katika eneo hilo, cha ajabu na muhemko wa watu unaouona uliojitokeza ni kwa ajili ya maslahi binafsi ya watu. Yale maeneo ni mengi, wengi wamekata keremu mle. Ajabu yake imekuja kwa kulenga mtu mmoja tu. Serikali ya kijiji inapokaa kwamba jamaa tufanye hiki, wanasema hapana, sisi hawa tunataka huyu huyu huyu, kuna nini? Tukawa tunajiuliza kuna nini hapa? Tukasema basi rudi kwa wananchi, pengine tulipange vizuri. Lakini ajabu yake lile eneo kwa upana, ukiangalia ramani nimeona kwa mheshimiwa, ni kubwa lile eneo. Yaani sehemu kubwa sana, na wawekezaji humo wako wengi. Kila watu wamekata maeneo yao, wana viwanja vyao. Lakini eneo linalosumbua hilo ni kwamba kwa ajili ya kuwaondoa wale wao wenyewe pale.
Wakaja hao wakasema wametoa milioni 13, tukapiga makofi. Mpaka leo hii limetanguliwa jina moja. Mimi nina wasiwasi sana mkuu wa wilaya kwamba kuna nini? Hatujanywa chai ya aina yoyote kwa watu wao, na ni haramu. Na serikali ya Magufuli rushwa imekataa. Hii migogoro imetengenezwa, sielewi mgogoro manake nini? Kwa sababu kwenye mkutano wa kijiji hakuna ulioitishwa kijijini wakasema hawa watu wamekiuka. Maana mimi nilikuwa nategemea kwamba imefika mwezi wa 11 tunaitwa tena kwenye mkutano, wenzetu sasa tarehe tuliyokubaliana nayo imekamilika, mnasemaje wananchi? Kwamba ni wawekezaji. Hii naloeleza mkuu wa wilaya inatoka kwa Mungu, sauti hii. Sipendi mimi unafiki. Kama watu walipanga tofauti, basi Mungu yuko katikati ya mkutano wako huu mtukufu, kwamba kumbe hao watu waliofanya usamaria kutoa milioni 13 zimekuwa za moto, wakati zimetusaidia kwenye kijiji na tukapiga makofi kama hivi. Leo hii watu wanaanza kushangilia kwamba watu sasa jamani, mimi nasema hivi, mimi nifikiwa nasema wakina Singa wameanza kuuza hifadhi ile kwamba sio ni ya kwao, lakini tunataka tukae nao tena watupe hela zingine nyingi, watupe hela nyingi ili tujenge, tuweze kujenga maendeleo ya shule ya Majengo, tujenge maendeleo ya shule ya Sangambi. Kama tunahitaji madarasa, basi watujengee madarasa mengine tena hapo. Kwa nini watu wanasema hatuwataki wanaotoa hela? Naomba mkuu wa wilaya, kwa heshima yako, naomba ninachokisema kinatoka rohoni. Nasema hivi, ila ni hifadhi ya kijiji. Kama wanatudhulumu, maandishi yapo yale ya kwanza kwamba tumewapangisha, ila tutakuwa tunaendelea kuwapandishia kodi.
Lakini mimi sasa kama mchimbaji na kama mheshimiwa diwani niliyepewa dhamana na wananchi, mimi hofu yangu niende moja kwa moja kwenye eneo la nani? La Matafla. Eneo la Matafla lilikuwa huru, lakini wenzetu wapangishaji bila kupepesa macho, bila kufanya nini, walituzunguka. Walikuwa ni wapangaji wetu. Walivyogundua lile eneo eneo liko wazi, wamekwenda wapi? Kwenye ofisi ya madini. Laiti kama wangekuwa raia wema wangekuja huku kijijini, au baada ya kwenda kule wangerudi huku kijijini kwamba bwana, pengine iko 1 2 3, wapate maelekezo na mkataba upya wa kijiji. Lakini matokeo yake wametuzunguka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye hili na msema kweli ni mpenzi wa Mungu mbele ya wananchi hawa, mimi binafsi kwa sababu sina kula ya veto, lakini laiti kama ningekuwa na kura ya veto, si eneo la Singa tu na Bwana Duila. Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa napendekeza eneo lote la Matafla linalozungumziwa ambalo liko kwenye ramani hapa ni hifadhi ya msitu wa kijiji. Ni hifadhi ya msitu wa kijiji. Eneo lote kama kuna maombi, ningekushauri mkuu wa wilaya, Wote waliopewa maombi pale wanyang'anywe, yawe mali ya kijiji, wao wapate masharti ya kijiji tu.
Nilihitaji sana kufika hapa Sangambi, lakini kitongoji cha Majengo maalumu. Mimi napenda kwenda kwenye ajenda. Ujio wangu ni maalumu kupata muafaka wa eneo la uchimbaji la Matafla. Hilo ndio kubwa lililonileta. Nimesikia mara kadhaa, napata taarifa mbalimbali, mnavutana, ila kero ya Matafla ninaipa kipaumbele namba 1. Lazima hapa leo tupate mwafaka. Kupitia mkutano huu ninatarajia tunapoagana hapa, basi tunajua, je, kijiji kitaweza kusimamia shughuli za uchimbaji kikapata fedha kwa ajili ya maendeleo ya Sangambi kwa ujumla? Kama kijiji hakiwezi, je, tutakuwa tayari kuwaamini wenzetu ambao huko nyuma walishaweza kuonyesha mfano wa kutoa fedha na kuchangia maendeleo ya Sangambi? Hayo ndio maswali yangu ya msingi. Kwa tarehe ya leo mtazungumza ya leo. Narudia tena, eneo la Matafla lina claim zaidi ya 300 mkiwaondoa wakina Singa. Kweli tukawasumbue watu 300 kwa sababu tu hawa wameomba claim? Mkiwaacha wakina Singa mle ndani, mnafahamu kwamba kuna claim zaidi ya 300? 300 ziko mle ndani. Tunaelewana? Cha msingi, viongozi tuliowaamini kuanzia mwenyekiti wa kijiji atutendee haki. Wale watu kule ndani waje walete hapa fedha za maendeleo yetu. Hilo ndo la msingi. Wengine walitaka kupitia kikao hiki hiki mtamke Singa na Stanford wachangie shilingi ngapi, si ndio? Hiki sio kikao sahihi. Mtakurupuka. Mnapaswa mkae mtulie. Ndio. Wakati mnafikiria kukabiliana na Singa na Stanford, ninawakumbusha, kumbukeni zile claimu nyingine. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, saidianeni. Watambueni wote ambao wako Matafla. Kufika wiki ijayo Jumanne, itaneni tena na hao watu waje. Kama wako mbali, watume wawakilishi wao. Wakati huo muwe mmeshajipanga kuona kila mmoja achangie shilingi ngapi. Vijana wetu hapa, naona vijana wengi wasiogope kuja kuingia maeneo ya vile. Tukiendelea kumng'ang'ania mtu mmoja milioni 15, vijana wengi hapa watashindwa. Na sisi lengo letu kuona wa vijana tunawasaidia wote, tufanye nini? Tunufaike na madini yaliyopo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ninachotoa agizo kwenu wana Sangambi, embu waruhusuni Stanford na Singa waendelee na kazi, lakini kwa mkataba mpya, na hiyo iwe baada ya kumalizia deni letu la milioni 2.